Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, Mheshimiwa Naibu wa Waziri wa Maji dadangu Mahundi, ndugu DG, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa kamati yetu inayoshughulikia masuala ya maji, ndugu zangu waheshimiwa wabunge wenzangu na viongozi na watumishi wengine wote ambao tumehudhuria katika hii ceremony fupi kwa ajili ya zoezi la kusaini mikataba. Kwanza naomba ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na katuwezesha leo kufanya shughuli hii muhimu. Lakini kwa namna ya pekee naomba ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anaendelea kuhangaika na changamoto ama adha kubwa ya wananchi wa Tanzania kuhakikisha kwamba wakina mama na watu wa ndoo. Ni kazi kubwa ambayo kwa kweli kati ya changamoto kubwa katika nchi yetu hatuwezi tukaenda mbali na tatizo kubwa la maji. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tunamtakia kila laheri na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema na aendelee kuwa na hekima kubwa ambayo kwa kweli Watanzania sote kwa pamoja anatukosha sana kwa namna ambavyo anaendesha nchi yetu. Mheshimiwa Waziri, kwanza naomba nikushukuru sana kwa namna ambavyo wizara hii pamoja na msaidizi wako kwa namna ambavyo umekuwa mkiongoza. Mheshimiwa Waziri, ulifika miaka mitatu ya nyuma katika jimbo la Kishapu, na katika historia ya uongozi wangu sijashuhudia kwa kipindi kile waziri akija katika jimbo akawepo kwa siku tatu na akafanya kazi ya kuzunguka katika kata 15 kwa wakati mmoja. Kwa siku mbili alizunguka katika kata 15 akaangalia adha na changamoto ya jimbo la Kishapu. Ukweli kuna mahali alikuwa anafika mahali, wakati ule alikuwa naibu waziri, anatoa machozi. Lakini moja kati ya kauli zake alizozungumza kwamba haitowezekana katika uongozi wangu nikashindwa kutekeleza jukumu la kuwatua ndoa kina mama wa jimbo la Kishapu. Nitahakikisha kwa nguvu zangu zote, uwezo wangu wote na ushawishi wangu wote kwamba tunapunguza adha ya matatizo ya wananchi kuto kupata maji safi na salama katika jimbo la Kishapu. Sasa tulikuwa na asilimia 50 kama na sita ya ile percentage ya upatikanaji wa maji katika wilaya kwetu. Nina hakika sasa tunakwenda kupanda pakubwa sana, kwa sababu mradi huu wa kutoka Igaga, Isagala, Mwamashele, kata ya Ngofila, alafu nakwenda Lagana ni mradi unaoenda kwenda kusaidia ama kutatua matatizo ya maji katika vijiji visivyopungua 16, Mheshimiwa Waziri. Na miradi hii itapita katika kata 4. Katika historia tangu uhuru wa nchi yetu haijapata kutokea tatizo la changamoto ya maji likatatuliwa pakubwa kwa kiasi hiki. Nachotaka nizungumze, ukweli ni kama mmempiga teke chura. Kwa hiyo mwendo wangu kwa kweli mmeurahisisha sana katika kipindi kinachokuja cha uchaguzi. Na tumemrahisishia sana mama yetu Samia Hassan Suluhu katika uchaguzi ujao katika jimbo la Kishapu. Wanataka tu niwahakikishieni, kampuni ya Emirates ni kampuni ambayo imetekeleza miradi mikubwa Shinyanga DC, jimbo la Solwa. Tunafahamu ubora wa kampuni hii, namna ambavyo wanatekeleza miradi katika viwango vya hali ya juu. Tunaomba viwango vile visishuke, mhakikishe kwamba mnatekeleza vivyo hivyo, na sisi tuna imani kubwa kwamba miradi hii itakwenda kuonekana ile value for money hata bado baada ya miradi kuwa imetekelezwa. Na mimi nawakaribisheni Emirates, njoeni, mimi nitawatambulisheni kwa viongozi wenzangu, kwa wananchi, na tutawapa ushirikiano wa kutosha, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba masuala ya usimamizi wa vitendea kazi, materials visiweze kuibiwa. Tutatoa ushirikiano wa kutosha na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhakikisha tunawapa ushirikiano wa kutosha, miradi itekelezwe katika usimamizi mzuri Na materials yasiweze kuibiwa mwanzo mpaka mwisho, tuhakikishe kwamba miradi yetu inakamilika katika ubora unaotakiwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.